EAGT Mlimani TV kwa mahubiri na mafundisho ya neno la Mungu. Tembelea sasa katika channel yetu ya EAGT Mlimani TV. Bonyeza alama nyekundu yenye neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho na semina za neno la Mungu. Kisha usiache kushare kwa rafiki yako na Mungu akubariki. EAGT Mlimani TV, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Labda umelifahamu vizuri, lakini kwangu nimeona ni muhimu sana leo nianze nalo hilo. Sema amen. Somo linasema ISHARA 5 muhimu kwa mtu aliyeokoka. ISHARA ambazo ni muhimu mtu wa Mungu aliyeokoka ambatane nazo. ISHARA 5. ISHARA 5 muhimu ambazo mtu aliyeokoka anapaswa kuambatana nazo au kuwa nazo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabla ya yote, inua mkono wako wa kulia juu, tushirikiane pamoja katika sala hii. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, niko hivi nilivyo mbele za uso wako, sijastirika kwa lolote machoni pako, maana macho yako yanakimbia ulimwenguni kote yakimwangalia mwema na mbaya. Hivyo niko mbele za uso wako. Unajua mahitaji niliyo nayo katika roho yangu, katika nafsi yangu, katika mwili wangu, katika nyumba yangu, katika familia yangu, katika ndoa yangu, katika kazi zangu, katika mali zangu, katika mipango yangu. Baba, unajua mahitaji niliyo nayo. Ninaomba Bwana unijaze kwako vyatoka vilivyo vyema na vilivyo kamili, ukanijaze hivyo kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Sikupi nafasi shetani kwenye fikra zangu, kwenye mawazo yangu. Ninaangusha mawazo yako katika jina la Yesu. Nateka nyara kila kufikiri kwangu kupate kumtii Kristo kuanzia hivi sasa. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Bwana hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo, kila wazo lililoinuka kinyume cha semina hii na kuangusha kwa jina la Yesu. Nateka nyara kila kufikiri kwangu kupate kumtii Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze wewe na unisaidie katika yote, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wangu. Amen, amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuna ISHARA muhimu sana 5 ambazo Bwana wetu Yesu alizisema siku alipokuwa amekutana na wanafunzi wake. Amekutana na wanafunzi wake alipokuwa ndio anaachana nao, anataka kurudi nyumbani kwa Baba. Kwenye kitabu cha Marko sura ile ya Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka mstari wa 18, pana ISHARA zote zile 5 pale ambazo nitajaribu kuzifafanua kama Mungu atajalia, tunaweza tukazimaliza zote au tukabakiza tukamalizia katika siku zinazokuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 16, 18. Biblia inasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri INJILI kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ISHARA hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu soma pamoja nami, soma nyuma yangu. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, nendeni ulimwenguni
mkaihubiri INJILI kwa kila kiumbe,
mkahubiri INJILI kwa kila kiumbe,
au kwa kila mtu.
Au kwa kila mtu.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ishara hizi zitafuatana na hao
Kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo,
watasema kwa lugha mpya,
watasema kwa lugha mpya,
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
watashika nyoka, hata wakila kitu Hakitawadhuru kabisa.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
Wataweka mikono yao juu ya
nao watapata afya.
Nao watapata afya.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunafahamu kabisa kwamba mtu aliyeokoka anampokea Bwana Yesu baada ya kuhubiriwa, na wengi hapa tulihubiriwa, labda tulishuhudiwa, lakini tukaamini. Baada ya kuamini, Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Ndio maana kuna umuhimu sana kwa mtu wa Mungu ambaye umeamua kuokoka, lazima pia ubatizwe katika maji mengi ambayo Yesu alibatizwa. Haleluya. Bwana Yesu akasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao walioamini, au ishara hizi zitafuatana na hao waliookoka. Ishara hizi zitafuatana na hao waliofanyaje? Sema kwa sauti. Ishara hizi zitafuatana na hao waliookoka. Je, wewe umeokoka? Nyosha mkono juu uliokoka. Haleluya. Basi ishara hizi ambazo Bwana amesema hapa zinatakiwa ziwe pamoja na wewe. Haleluya. Hebu sema ishara hizi lazima ziwe pamoja na mimi. Ishara ya kwanza ni kutoa pepo. Hebu sema ishara ya kwanza.
Ishara ya kwanza ni kutoa pepo.
Aha. Sema kwa sauti.
Ishara ya kwanza ni kutoa pepo.
Aha. Kutoa pepo. Tunaposema pepo ni jumla ya mashetani wote. Ni jumla ya shetani na ufalme wake wote. Ni jumla ya shetani na ufalme wake wote. Anaitwa pepo. Shetani mwenyewe anaitwa nani? Pepo. Hebu sema pepo. Kwa jumla ya shetani na ufalme wake wote tumepewa sisi kumtoa pale anapotakiwa kutolewa. Biblia haijasema mtatoa wapi, lakini pale anapotakiwa kufanyaje? Hebu sema pale anapotakiwa kutolewa. Tumepewa kazi. Ishara hii inatakiwa shikamane na mtu yoyote aliyeokoka. Kwa hiyo kutoa pepo sio kazi ya mchungaji tu, sio kazi ya Askofu Kasunga tu, sio kazi ya mwinjilisti mkubwa, sio kazi ya manabii, ni kazi ya aliyeokoka. Kwa nini? Kwa sababu dunia hii inakaa katika yule muovu. Hebu sema dunia hii. Shetani ndiye anaitwa mkuu wa ulimwengu huu, anaitwa Mungu wa dunia hii, anaitwa mfalme wa dunia hii. Kwa hiyo yuko mahali pengi, amejieneza mahali pengi. Kwa hiyo kama mtasubiri mchungaji aje akemee hata sokoni, aje akemee hata ofisini, ni kazi ambayo haiwezekani. Lazima kila mtu aliyeokoka aweze kutoa pepo.
Sema amen. Hebu sema lazima nitoe pepo. Na shetani haji kwa macho tukamuona kama kichaa mmoja anatembea barabarani. Anakuja kwa matukio. Anakuja kwa mazingira. Sema amen. Sio mazingira, mazingira. Anakuja kwa nini? Kwa mazingira, au anakuja kwa matukio, au anakuja kwa ishara fulani. Kwa mfano, alipoenda kwa Ayubu hakwenda kama shetani. Biblia inasema waliachana na Mungu pale, akatoka mbele za Mungu akaenda kwa nani? Kwa Ayubu. Alipoenda kwa Ayubu hakwenda kama shetani mwenye mapembe marefu. Alienda kama Wakaldayo, alienda kama Waseba, alienda kama moto wa Mungu utokao mbinguni, alienda kama upepo wa jangwani. Unaona? Kwa hiyo ungezani ni upepo wa jangwani, kumbe ni nani? Ungezani huyu mtu amenijia hapa mimi anataka kupigana na mimi, kumbe ni shetani nyuma yake. Sema amen. Ungezani ni upepo wa kawaida umekuja unataka kung'oa nyumba yangu, kumbe ni nani? Ni shetani. Hebu sema shetani. Kwa hiyo ungedhani nasikia hali ya homa, ukafikiri ni hali ya homa, kumbe ni nani? Kumbe ni shetani. Ukasikia mtoto wako anachemka, ukafikiri ni malaria ya kawaida, kumbe ni nani? Kumbe ni shetani. Ndio maana tumepewa kumtoa. Hebu sema ndio maana tumepewa kumtoa. Sio lazima pepo lichemke ndio tufahamu huyu ni shetani. Sio lazima pepo lifanye nini ndipo tufahamu kwamba huyu ni nani. Shetani anaweza kufanya matukio mbalimbali ambayo nyuma yake yuko nani? Shetani. Au mazingira fulani fulani yakajitokeza ambayo yako kinyume na neno la Mungu, yako kinyume na baraka za Mungu, yako kinyume na kile chema unachotegemea kukipata. Lazima yakije kinyume yale, ujue nyuma yake yuko nani? Na wewe umepewa kazi ya kumtoa kwa jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu nimepewa kukutoa shetani. Popote unapotakiwa kutoka lazima utoke. Haleluya. Tukisoma neno la Mungu sasa kwenye kitabu kile cha Yakobo kwanza. Soma Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Biblia inasema Yakobo 4:7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu. Mpingeni nani? Nani ampinge shetani?
Kanisa la EAGT Mlimani lililopo Maisaka chini ya mchungaji Samuel Steven Mlao linapenda kukukaribisha katika kujifunza ibada za neno la Mungu kila siku kwa kupitia channel hii ya EAGT Mlimani TV. Utajifunza maneno ya Mungu, shuhuda, miujiza na matendo makuu anayotenda Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo, moto kuunguze. Moto wa Roho Mtakatifu, toka ndani yake.
Namna ya kufika kanisani hapo kwa wanaotokea mjini, shukia katika kituo cha Meru Petrol Station, kisha utambaa na barabara inayoelekea Mrara Hospitali mita 30, utaona bango kubwa limeandikwa EAGT Mlimani. Uliza hapo kanisa lilipo la EAGT Mlimani. Walete wenye shida na magonjwa mbalimbali, Yesu Kristo atawaponya.
Kasema mizigo yako nitaibeba, leta leta kwangu, shida zako naweza maliza.
Kwa wanaotoka mbali, wasiliana na mchungaji sasa kwa namba 0763 28 98 04. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Nyote mnakaribishwa.
Nitamaliza mimi, hakuna linalonishinda. Na
Sema kwa sauti. Nani ampinge shetani? Wewe umepewa kazi ya kumpinga shetani. Akija kama dhambi umpinge, akija kama magonjwa umpinge, akija kama mikosi umpinge, akija kama laana umpinge, akija kwa namna yoyote ile ufanye nini? Na ukimpinga lazima akukimbie. Amepewa sharti la kukufanyaje? Hebu sema lazima shetani unikimbie. Sema amen. Hayuko shetani mnene wala mwembamba. Sema amen. Shetani ni yoyote yule, tumepewa mamlaka pamoja na mawakala wake wote, wachawi, waganga wa kienyeji, wanajimu wote, wenye mapepo wote, wakienda vyovyote kwetu, sisi tumepewa uwezo wa kutoa. Wakiweka tunatoa, wakipanda tunang'oa, wakiweka chochote kile tunafanyaje? Tunatoa. Wakipanda tunafanyaje? Hebu sema tunang'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Biblia inasema mpingeni naye atawakimbia. Sharti alilopewa shetani ni kutukimbia tukimpinga. Tukinyamaza. Tukinyamaza,
Hatukimbii.
Tukinyamaza tutakuwa naye, tutatembea naye, atatufinya, atatutesa. Tumepewa jukumu la kufanyaje? Wala sio kuomba. Hapo hatuombi. Mungu, Mungu wa mbinguni, Bwana wa majeshi, mtoe pepo huyu. Sio kazi ya Mungu kufanyaje? Umepewa wewe ufanyeje? Ni sawa na kumwambia Mungu, pananiwasha hapa, naomba unikune, naomba unikune Bwana, ingilia kati unikune hapa Bwana, panawasha sana Bwana, nikune. Bwana kuja kukukuna?
Hapana. Hapana.
Bwana kuja kukukuna? Kwa nini? Amekupa nini?
Mikono.
Amekupa mikono ya kufanyaje? Kwa hiyo Mungu akukune wakati una. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu ametupa sisi tufanye na mambo ambayo yapo ambayo anafanya Mungu. Kazi ya kumtoa pepo ni kazi ya yeyote aliyeokoka. Yeyote aliyeokoka anatakiwa ajue ana ishara ambayo amepewa na Yesu mwenyewe ya kumtoa pepo. Hebu sema, ishara hii nimepewa na Bwana wangu Yesu ya kumtoa pepo. Haleluya. Pepo yoyote mahali popote lazima akukimbie wewe, sio wewe umkimbie pepo. Hata kama ukifika mahali ukajua eti kwenye nyumba hii kuna mashetani, yatoe. Eti kwenye nyumba hii kuna wachawi, wafanye nini? Usikimbie. Wewe hujapewa kazi ya kufanyaje? Wewe umepewa kazi ya kutoa, sio ya kukimbia. Hebu sema lazima wakimbie. Mashetani wote lazima wakimbie. Mapepo yote lazima yakimbie. Wachawi kama wamekaa karibu na wewe lazima wakukimbie. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema lazima mnikimbie. Ni kazi aliyotupa Bwana Yesu. Anasema ishara hizi zitafuatana, zitakuwa pamoja nao walioamini. Je, wewe umemwamini Yesu? Umeokoka? Ishara hii ya kutoa pepo ni yako. Hebu sema ishara hii ya kutoa pepo. Sema kwa sauti. Jisemee tena. Ni yako. Ni kama vile Mungu amekupa mikono, ni yako. Kama Mungu vile aliyekupa nywele, ni zako. Ukiamua usichane, ni zako. Ukiamua usinyoe, ni zako. Ukiamua kiwe kipara. Kwa hiyo Mungu amekupa mamlaka. Ukiamua kuendelea kuchezea, Ukiamua pepo akae chumbani kwako mlale naye, lakini ukisema nimekataa, leo ni leo. Hebu sema leo ni leo. Lazima kieleweke. Pepo huwezi kukaa hapa, lazima uondoke. Pepo atakimbia bila kuaga, kwa sababu yeye amepewa jukumu la kukukimbia. Hebu sema lazima unikimbie shetani. Nina mamlaka juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kwenye kitabu cha Luka sasa, Luka sura ile ya 9 mstari wa kwanza, 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote, juu ya pepo na kuponya maradhi, juu ya pepo wote na kufanyaje? Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka, akawapa mamlaka na uwezo juu ya pepo wote, juu ya pepo watano, juu ya pepo 10, juu ya pepo 20, juu ya pepo wote. Anasema ninayo mamlaka juu ya pepo wote. Hata ungekwambia kuna jini moja kubwa, sijui jini Makata, sijui Subiani, sijui Maimuna, sijui ni mnene, sijui akitembea watu wanakufa. Watakufa wengine, lakini sio wewe. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema watakufa wengine, lakini sio mimi. Mimi lazima anikimbie. Mimi lazima afanye nini? Anikimbie. Lazima wewe akukimbie. Katika jina la Yesu aliye hai. Sema katika jina la Yesu lazima pepo anikimbie. Unaamini hayo? Piga makofi kwa Bwana kama unaamini. Haleluya. Haleluya. Sura ya 10 hiyo hiyo Luka, mstari wa 18 na 19. Luka hiyo 18 19. Luka 10 18 19. Luka 10 18 19. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sema amen. Nimewapa amri. Nilimuona shetani akianguka kama nini? Kama umeme. Anaanguka kama umeme. Anatakiwa afiatuke kama nini?
Umeme.
Kama unavyowasha umeme, pa! Unawasha mkutani hapa, taa inawaka kule. Pa! Anatakiwa shetani afiatuke hivyo ukimwapisha kwa jina la Yesu. Sema shetani na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka uhame. Haleluya. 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 Bwana anasema mmepewa mamlaka au amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote. Nguvu, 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 nguvu 5, nguvu 20, nguvu ya pepo wadogo wadogo wanaokaa milimani tu. Sema amen. Ndio kuna watu wa Mungu wanawaza kwamba unajua pepo wengine wana nguvu. Hawa wanataka mhubiri mkubwa. Biblia inasema tumepewa mamlaka, amri. Tumepewa uwezo wa kukanyaga. Kukanyaga kuna maanisha nini? Kukanyaga kuna maanisha kukiangusha chini, kukifanya si kitu. Kukifanya si kitu, kukifanya zero. Chochote kinachokanyagwa chini kimefutwa. Ukiona mtu alikuwa anakula kitu akakitupa chini, maana yake hakina kazi tena, ni cha kukanyagwa. Kama cha kukanyagwa, maana yake hakifai tena.
Sema amen. Sema tena amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema tumepewa kukanyaga nguvu zote. Kama umepewa kukanyaga nguvu, kuifanya nguvu ya adui iwe chini yako, hayuko adui mwenye nguvu. Kwa maana mshindani yoyote anayeshindana anategemea nini? Nguvu, si ndio? Ukiona watu wameshinda wana nguvu kubwa, si ndio? Sasa zile nguvu zote sisi tumepewa kufanyaje? Kuzikanyaga. Hebu sema tumepewa kuzikanyaga. Maana yake kuzifanya si kitu, kuziharibu, kuzifanya haziwezi chochote. Na Bwana anasema wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Kanisa la EAGT Mlimani lililopo Maisaka chini ya mchungaji Samuel Steven Mlao linapenda kukukaribisha katika kujifunza ibada za neno la Mungu kila siku kwa kupitia channel hii ya EAGT Mlimani TV. Utajifunza maneno ya Mungu, shuhuda, miujiza na matendo makuu anayotenda Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo, moto kuunguze. Moto wa Roho Mtakatifu, toka ndani yake.
Namna ya kufika kanisani hapo kwa wanaotokea mjini, shukia katika kituo cha Meru Petrol Station, kisha utambaa na barabara inayoelekea Mrara Hospitali mita 30, utaona bango kubwa limeandikwa EAGT Mlimani. Uliza hapo kanisa lilipo la EAGT Mlimani. Walete wenye shida na magonjwa mbalimbali, Yesu Kristo atawaponya.
Kasema mizigo yako nitaibeba, leta leta kwangu, shida zako naweza maliza.
Kwa wanaotoka mbali, wasiliana na mchungaji sasa kwa namba 0763289804. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Nyote mnakaribishwa.
Nitamaliza mimi, hakuna